Kadri siku zinavyosonga ndivyo magenge ya majambazi wanavyotumia mbinu tofauti tofauti kutekeleza uhalifu. Na sasa mbinu mpya imeanza kutumika kwa wakazi wa Kileleshwa, Kilimani na hata Lavington hapa jijini Nairobi. Wezi wanaotumia bodaboda kuwapora wapita njia.
Na hao wenye wanatumia pikipiki kwa njia mbaya ni wale ambao wanatumia pikipiki kwa wizi, alafu wanapenya magari, hawatapatikana kwa jam, wanaingia kwa hizo barabara vichorochoro.
Kufikia sasa watu wawili tayari wanauguza majeraha ya risasi baada ya kuvamiwa na genge hilo linalodaiwa kuwahangaisha wakazi hapa jijini Nairobi.
Unapo vamiwa na uko na simu, si vizuri kung'ang'ana na hawa wakora. Afadhali umpatie simu, baadaye upige ripoti kwa polisi.
Kulingana na wataalamu wa masuala ya usalama, baadhi ya wanabodaboda hawa hutumia fursa hii kuwapora wapita njia wakifahamu fika kwamba wanazifahamu njia hizo za mkato.
And sometimes criminals register an association as boda bodas, where they coordinate a network of criminal elements who will be conducting surveillance in an area like Kilimani when they are ferrying their passengers. They know who goes to which home. They will transport anybody for a reasonable fee. And they make sure in an area they have identified which house belongs to who.
Kulingana na polisi, visa vya kuporwa na watu wanaoendesha bodaboda vimezidi mno, ila kilio chao ni kwamba ni wachache tu wanaotoa ripoti kwa polisi, huku wakiahidi kwamba tayari wametangaza vita nao. Hivyo basi kwa siku za hivi karibuni visa hivyo vitatiwa kwenye kaburi la sahau.